Huyu atakuwa anatembea na mume wangu, lakini kuna uso wa haya naupata.
Sasa nikutane naye ili iweje? Sababu mimi sidhani kama nadili na yeye, mimi nadili na mwanaume wangu.
Yaani akimwona mume wangu kama ana aibu vile, unajua yani kuna kitu mimi mkubwa hakuwa anaelewa.
Hey, mambo.
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Shamanga.
Ah, niko na Shamanga hapa. As you know, nikikaa na mtu hapa kuna jambo linaendelea. Sasa dada Shamanga amenitafuta, anasema kwamba kuna binti ambaye yeye anahisi kama anachukua mwanaume wake, si ndio Shamanga?
Ya, ni kweli.
Inakuwaje mpaka umefikiria hivyo?
Yaani mimi kuna kitu kinakuwa kinanikireketa kiasi kwamba nikasema nikutafute nikwambie, yaani tuzungumze haya mambo. Yaani najikuta naumia, yaani naumia mpaka najikuta nashikwa na pressure mpaka kiasi kwamba nazimia yani.
Seriously?
Ya,
Nataka nikuulize kiswali chepesi kidogo kidogo kwamba wewe una yani bado unahisi, si ndio?
yaani kuna vitu mimi nahisi, alafu mimi jambo langu nikihisi nakuwaga la kweli. Mimi rafiki yangu Mary Kavi nimemjua kupitia mume wangu, ni mfanyakazi mwenzie. Kwa hiyo mimi nikawa na mimi nimemchukulia kama mdogo wangu. Lakini siku zinavyozidi kwenda, yani namuona kama amebadilika. Hata akimwona mume wangu kunakuwa kuna zile taswira za aibu. Yaani akimwona mume wangu kama ana aibu vile, unajua yani kuna kitu mimi mkubwa hakuwa anaelewa mtu anavyozungumza na mume wangu kitu. Hakuwa na, yani najua huyu atakuwa anatembea na mume wangu, lakini kuna uso wa haya naupata. Nashindwa hata kumuuliza kwa sababu nafikiria huyu ni alikuwa kama mdogo wangu, mume wangu naye alikuwa kama mdogo wake, mfanyakazi mwenzie. Sasa naanzaje kumuuliza? Naanzia wapi? Lakini juzi kati hapa nilikuwa namsikia anaongea na mwanaume na ile simu yake, kama maana simu yake ilianguka. Kwa hiyo lazima akiwa anaongea na mtu lazima aweke loudspeaker. Nimesikia sauti ya mume wangu jamani, yani nimesikia sauti ya mume wangu kabisa anaongea naye akilalamika. Sijui yani mbona siku hizi yani nakuwa yani saa nyingine hata sikuelewi elewi, mimi nimekuomba hela, sijui mama kimeenda kimerudi. Yani maana na namsikia mwanamume wangu anajitetea, yani sauti ya mume wangu kabisa. Lakini najikuta yani naingia unyonge, natamani hata kumuuliza wewe, mbona unatembea na mume wangu sasa naanzia wapi? Kwa sababu ni mtu ambaye wa karibu yangu. Yaani sipati picha yani kiasi yani naanzaje?
Unashindwa kuelewa. Jamani, the situation ambayo tuko nayo hapa ni kwamba dada
Ashamanga.
Shamanga anasema kwamba ana rafiki yake ambaye mume wake anafanya naye kazi, lakini anahisi kabisa yule mwanamke anamchukua mume wake na amehisi viashiria vyote, yani anaona kabisa, lakini anashindwa kumuuliza. Kwa hiyo dada Shamanga alichotuomba sisi ni tukae chini na huyo mwanamke, sawa, alafu tujaribu kumpeluzi mtu anayedate naye, whatever it is, tujue, si ndio hicho?
Ndiyo, ndio hicho nataka mnisaidie kupitia hicho.
Na wewe obviously uko tayari kuonana na huyo mwanamke
Mimi niko tayari. Niko tayari pia na nyinyi support yenu nahitaji.
kwenye swala la kwamba kuonana naye hauhisi kama itakuletea ubaya wewe na yeye, na kama sio, yani unahisi hivyo kama sio,
Ubaya yangu mimi na huyo Mary Kavi.
kama sio,
Yeye ndo atakuwa mbaya kwa sababu yeye ndo kanibebea mimi mume wangu.
what if kama hajambeba mume wako?
Yaani mimi na 90% niseme naenda na 100. Anatembea na mume wangu. Ila tu yani najikuta naanzaje kumuuliza kwa sababu mtu ambaye nilikuwa namheshimu.
Okay, basi mi nataka tu nikuhakikishie kwamba huyo mwanamke sisi tumempata, na mimi sio mimi ambaye nimemjaji, ni babi mwenzangu ambaye nafanya naye kazi, nimempa aongee naye, kama ata confirm kwamba wewe bwana umeelewa, anatembea na mwanaume wako, sisi tutamleta hapa atubu, aseme imekuwaje mpaka wewe imekuwa hivyo. Siko tayari wewe?
Yaani mimi niko tayari, yani namtaka yani aje azungumze mbele ya masikio yangu na macho yangu huku namuona. Kwa nini kanichukulia mume wangu?
Okay, that's it. Let's go to the next part. Tuangalie upande wa pili kwa sababu huu ni upande wa kwanza, tuangalie upande wa pili inakuwaje. Tukifanikisha, that's good.
Ah, mimi kivyovyote tu kiukweli, japokuwa ananiambia alishawahi kuoa. Ah, huyo mwanamke wake sijui amezunguana zunguana, sijajua deep, lakini anaonyesha kuwa serious na mimi na ana upendo wa dhati kabisa na mimi, na mimi pia nampenda.
Na yeye alikwambia kwamba huyo mwanamke wake anaachana naye au anaenda kuongeza mke wa pili? Yani matatizo tunajua ya kifamilia, yani ikoje hapo?
The story ananiambia alikuwa ameshawahi kuoa nyuma. Maisha yameenda yameenda yameenda, lakini anataka kumwacha. Yes, kwa sababu mwanamke anaonekana haeleweki kiukweli, na mimi namkubali na ninakubali maamuzi yake, hata kama ningekuwa mke wa pili it's okay, kwa sababu ana upendo wa dhati na ananihudumia, anani take care for everything.
Kwa hiyo anafikiria kwamba heshima gani ana yasa mliojenga kati ya yenu.
Hiyo ni bosi wangu, nadhani na yeye anafahamu kama yeye ni bosi wangu. Yaani mahusiano yetu hayapo public hivyo, kwa sababu tayari ameshawahi kuoa nyuma. Sikutaka mimi kuwa public, nilihitaji tu yawe private kwa muda, atakaponioa basi itakuwa public.
Okay, kwa hiyo ni mke wake anakufahamu, lakini anafahamu kama wewe ni mfanyabiashara, yani mnafanya kazi pamoja naye.
Yes, ni bosi wangu.
Okay, that nice. Kwa hiyo mna mipango mingi. Okay, unajua dhumuni la mimi kukuita hapa Mary, kulikuwa kuna situation kidogo, kwa sababu huyo mwanaume unayedate naye ana mke kweli kama unavyodai. Sasa huyo mke wake ndo ameleta malalamiko hapa kwamba mume wake kuna mwanamke ambaye ameshakutaja ni wewe, ambao kwake mnafanya siri, na alitaka ninyi wawili mkutane muongee ukweli wa moyoni.
Sijajua mpaka amefikia kiasi hicho cha kuja kukwambia wewe na kushtaki kwako, lakini mimi sihitaji kuonekana kama ni mwizi wa bwana kiukweli, kwa sababu mwanaume anaonyesha upendo wa dhati kwangu na ananitake kwa kila kitu, analipa kodi, mavazi, kula ni juu yake kwa kila kitu. Lakini kama yeye amekuja kuleta mashtaka kwenu kusema kwamba mimi nimemwibia mwanaume, sawa, hamna shida, mimi nakubali kwa sababu tuna mipango mingi na tupo kwenye mahusiano miezi 6, miezi 7 sasa hivi.
Ni sawa, lakini alichokuja kustaki ni kwamba kuna siri, yani kwamba hajasema kwamba umeiba, lakini anahisi, ana wasiwasi wewe na mwanaume wake mna mahusiano, lakini mnamficha. Kwa hiyo amekuja huku kwa sababu ameona ni kuna njia tofauti ambazo yani sijui unaelewa eh? Kwa hiyo alikuwa na wasiwasi akasema kama inawezekana wewe na yeye mkutane. Je, upo tayari kukutana na yule mwanamke?
Sasa nikutane naye ili iweje? Sababu mimi sidhani kama nadili na yeye, mimi nadili na mwanaume wangu, sidili na yeye.
Okay, yeye anachotaka maybe ni kujua tu ukweli, ili kama anatakiwa kuendelea na maisha yake akuachie, yani ufunguke tu, umwambie vyote ambavyo mwanaume wake amekuahidi, anavyotaka kukuoa, amesema kwamba atamwacha ili akuoe, si wewe, kwa sababu mwanaume ndo ana kauli na ameshakuahidi hivyo, si ndivyo? Kwa hiyo mi ningeomba kama wewe ni mwanamke na unajiamini kwamba mwanaume anakupenda, mi naomba wewe na yule mwanamke mkutane, mkae chini, mjadili kama mwanamke, wanawake.
Sidhani kama haya maswali anaweza akaniuliza mimi, adili na mwanaume wake yeye, kwa sababu mimi nadili na mwanaume wake, na yeye pia angeweza angedili na mwanaume wake, sio mimi tu. Na sidhani kama kuna sababu mimi naye kukutana naye chini kuongea,
Kumbuka yule ni mke mwenzio, sasa ataenda kuwa mke mwenzio kwa sababu mwanaume mnashare mwanaume mmoja.
lakini mwanaume ananiambia kwamba anahitaji kumwacha.
Unaweza ukafunguka hayo mbele yake.
It's fine,
Ya, ni sawa.
hamna shida.
Haya basi sawa.
Swala ni gumu hili.
Mambo. Haya, nimeelewa.
Dada kaa pale.
Ya.
Sasa mwanangu, mimi mpaka hapa nilipofika nimeshaongea na dada Asha, najua umeongea na,
Ya, nimeongea naye vizuri sana.
nataka nijue kwanza wewe ulivyoongea naye huko umepata majibu gani hapa?
Mambo yako clear tu, yako vile vile kama mlivyo discuss nadhani alivyosema.
Kwa kama nisikilize dada Asha Manga, huyu si ndo rafiki yako mwenyewe?
Yeah.
Ndio.
Ndo mwenyewe?
Ndio yeye ndio.
Ndo yeye. Huyo ndo Asha, ndo nani?
Huyu ni Mary, huyu anaitwa Mary.
Aha, dada Mary.
Mary, karibu bwana.
Asante.
Sasa dada Mary, situation kama nadhani babi alivyokuambia kwamba my sister hapa amesema kwamba wewe unatembea na mwanaume wake ikiwa unafanya naye kazi. Mwanaume mwenyewe anaitwa
Salumu.
anatembea saluni.
Ndio.
Haya, Mary ni huyu hapa. Kama una lolote la kumwambia, la kumuuliza akujibu, huyu hapa. Sasa hivi tumemleta mbele yako.